Tanzia katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, msanii aliyefanya vizuri kwa muda mrefu back in the days, MAUNDA ZORO amefariki dunia kwa ajali ya gari usiku wa kuamkia leo. Kaka wa marehemu ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava BANANA ZORO amethibitisha taarifa hizi na kusema hadi jana jioni alikuwa pamoja na Maunda kwenye msiba wa rafiki yao, lakini baadaye akapata taarifa kuwa Maunda amefariki. BANANA ZORO alisema hivi: nimezipata hizo taarifa, ndio naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo kwa rafiki yetu mwingine wa karibu. Nilikuwa na Maunda hadi jioni saa 11 hadi saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Tuangoma. Kwa taarifa zaidi kuhusu msiba ni hadi nikifika hospitali. Chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda saa 12 jioni, ajali amepata mida ya saa 4 za usiku, ila sina uhakika sana wa muda aliyopata ajali hadi nikifika hospitali, maana nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Mazungumzo hayo ama hiyo taarifa aliitoa kaka wa marehemu yani BANANA ZORO. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram rasmi wa kaka wa marehemu BANANA ZORO ameposti picha ya marehemu MAUNDA ZORO na akaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: familia ya Zahili Ali Zorro tunasikitika kutangaza kifo cha binti dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni, Dar es Salaam. Taarifa zaidi tunatoa baadaye leo. Msiba upo Maweni Kigamboni, nyumbani kwa mzee Zorro. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Na kwenye posti pale ni post ambayo inamuonesha marehemu Maunda Zahili Zorro ambapo alizaliwa tarehe 11 Februari mwaka 1986 na amefariki tarehe 14 April mwaka 2022. Na kwa taarifa zingine ambazo zitazidi kuendelea kupitia huu msiba wa Maunda Zahili Zorro, sisi kama Rick Media tutakuwa tukikusogezea kila ambacho kitakuwa kikiendelea. Hii ni E-Trending ya Rick Media.